Katika sehemu ya Sikura, eneo bunge la Butula, makazi ya kukodisha ya familia mtahiniwa Crispina Odhiambo mwenye umri wa miaka 16. Anasema uvimbe huo ulianza kama jipu, lakini umezidi na kumpelekea kushindwa kutembea, mbali na kusababisha uchungu mwilini.
Ilianza tu kufura kitu kidogo tu, kadhani itapoa, ikaendelea kufura tu hivi ikakuwa kubwa hivi. Nilikuwa naenda saa zingine naenda hata na fimbo, kichechemea, siwezi tembea vizuri, mguu inaniuma, mpaka darasa siwezi soma.
Aujuaye uchungu wa mwana ni mzazi, na kwa mama Elizabeth Acheng ni kuomba wahisani kuingilia kati, kusaidia mwanaye kupata matibabu na kumwezesha kurejea shuleni, kujitayarisha kwa mtihani wake wa darasa la 8 ili kutimiza ndoto zake.
Sasa nilikuwa naomba tafadhali munisaidie huyu mtoto wangu, ndio tumaini yangu, ndio mtoto wangu wa kwanza. Nilikuwa nataka munisaidie huyu mtoto wangu asome, pia yeye akuwe hata daktari ama mwalimu, akuwe akisaidia hata wenzake bado wako nyuma.
Mwalimu mkuu wa shule Sikura Dismas Pepela amefichua kuwa mwanafunzi Crispina anategemewa pakubwa katika shule hiyo kwa matokeo bora na itakuwa pigo iwapo atashindwa kufanya mtihani wake wa KCPE mwakani.
The situation, the way it is progressing, chances are high that by the time we shall be sitting for KCPE, that is in March, the swelling could have gone beyond the level whereby they can continue going home there to go and carry the boy to school.
Anasema alikuwa akitegemea wanafunzi wenzake kubeba kumpeleka shuleni kila asubuhi na kumrejesha nyumbani jioni, hasa wakati wa mtihani.
However, the boy has been trying because at least could manage to get at least 300 marks and above.
Benjamin Wakoli, Runinga K24, kaunti ya Busia.